Tukigeukia makala yetu ya kila wiki ni kwamba mara nyingi visa vya wanaume kunajisiwa ni suala ambalo halipati kuzungumziwa nchini, wanaume wengi wakibaki hawana pa kukimbilia, kwani wanaogopa kujitokeza kuzungumzia suala hili. Katika makala ya Jumamosi hii ya Mwanaume ni Cecilia Lubanga anaangazia mwanaume mmoja ambaye amejitolea kumaliza unyanyapaa unaotokana na wanaume wanaonajisiwa.
Ni jambo ambalo hakujitakia. Kilichomkuta siku hiyo kilimwacha na jeraha ambalo kwake hatasahau. Madhila yaliyomkumba ni jambo asingelitaka kumfanyikia yeyote, hata adui. Maisha yake yamechukua mkondo tofauti. Jeraha la mwaka 2020 lisimtoke akilini.
Nilikuwa natoka home, home ni Busia, nilikuwa natoka home nikashuka town late kitu saa 6, so nikawa na ile courage ya kwamba nitafika kwa nyumba. Nikatoka hapa nikienda kwa nyumba nikapata gari ya kwenda South B. Huwa tunashuka Mata ndio tuingie, lakini kama ni late gari inafaa ipite iende shopping center ndio itutropisha penye unashuka kidogo then unaingia. So kufika Mata gari ikaniwachisha pale, wakasema wanaenda the other route, so ilibidi tu mimi nishuke nifanye nini, nianze kutembea. So kutembea distance kidogo, kuangalia nyuma, nikaona majamaa wangapi wawili. Nikasonga kidogo, nikaona mbele wengine wangapi, wawili. Mi nikajipa tu courage ya kufanya nini, kuenda na barabara haina mtu.
Akiwa anasafiri kwenda nyumbani, Henry si jina lake halisi, alikutana na majangili waliotaka kumpora. Alipokiri kuwa hana chochote, majangili hao wakaamua kumtendea kitendo hicho cha kinyama.
Kwenda mbele kukutana na wale walikuwa wanakuja, wakanisimamisha karibu nipita, wakanisimamisha. Mmoja akanisukuma akaniuliza unatoka wapi na unaenda wapi? Nikamwambia nilitoka Shakol na nikashuka town late, nikabidi tu nikuja polepole nifike. As, kama bado tunaongea, hao wengine wa nyuma wakafanya nini, wakafika. As, kunishtua shtua hapo, wakaanza kunishtua, kwa nini uliona ni late na ukaamua ukuje tu hivyo. Mwingine akanisukuma akaambia, mnampembeleza nini, ako na nini? So wakaniambia it is either utupe ile tunataka ama tukumaliza saa hii. Katika hiyo harakati wakanisukuma nyuma yangu penye nilianguka kulikuwa na jiwe, nilianguka hii mgongo, niliumia mbaya kabisa. So wakanirarulia trouser, katoanisha shati nilikuwa nimevaa. Then kwa hiyo harakati tu wakitafuta yenye walikuwa nataka, nishtukia tu mmoja wao amenisodomize. From there nikaumia, wakachukua kale ka 15 na ka phone nilikuwa nako wakaenda. Nilikaa hapo like 30 minutes peke yangu, hakuna mtu wa kunisaidia. Kasimama tu pole pole nikienda kwa nyumba.
Ni kumbukumbu ambayo alitoa kwa huzuni, huku mimi mwenyewe nikijawa na majonzi. Ni vipi unyama huu uweze kutendeka?
2022 nilikuja nikagonjeka kabisa, nikaenda Eastleigh hospitali. Huko ndio niliregister nini NHIF yangu. So nikaenda huko nikalazwa, wakanishughulikia wakanishughulikia, wakipima wanapata tu plus positive mingi kwa mwili. Nikauliza daktari shida ni nini, akaniambia ni amoeba ndio inanisumbua. Okay, wakashughulika wakashughulika, nikamwambia supime na NHIF. Akaniuliza kwani unatembeanga? Nikamwambia no, sitembeangi, but kuna kitu ilinihapenia na inaweza pata through that.
Ni tendo lililomwacha na maumivu mwilini, maisha yake yakiwa tayari yamechukua mkondo tofauti. Henry alikuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi, jambo ambalo lilimdhoofisha kiafya na kifedha.
Sikuogopa kuambia wife. Nilimuelezea kwanza, nilimuuliza umewahi enda kupimwa? Akaniambia hapana. Nikamwambia enda upimwe, uko sawa. Akaniuliza kwa nini unaniambia hivyo? Sasa hapo ndio nilifunguka, nikamwelezea kila kitu. Ile siku niliingia kwa nyumba nikikaa hivi, ukiniuliza nikikwambia ni vijana wamefanya hivi hivi hivi, nikamwelezea hivyo, nikafunguka. Yeye vile alisikia hivyo, alifunganya virako zake akafanya nini, akaenda.
Mkewe alimwacha baada ya kugundua hali yake ya afya. Sasa hivi amesalia mzazi wa pekee kwa wanawe, akizunguka ili kuwatafutia.
Mkongeshe tu akanifungulia, nikamwambia Nimesumbuliwa na vijana hapa kwa barabara tu, wamenirarulia nini manguo, but si kumwelezea mambo na vile walinisodomize, nilinyamaza tu juu wanaume inakuanga ngumu sana saa zingine kujielezea kama umepitia jambo fulani, huwa tunakufa tuna kitu ndani ya moyo.
Kanisa likiwa kimbilio lake. Ni mwanaume aliyesongwa na mawazo na kutafuta msaada kila pembe. Alitafuta usaidizi kutoka shirika la Wangu Kanja Kariobangi linalofanya juhudi za kuwasaidia watu, haswa wanaume wanaoumia kisiri.
What we have done as a center, first of all, we have done creating awareness in terms of through community dialogue, through the baraza within the community. For example, in Kariobangi, every community dialogue we normally participate. We also do a partnership with other organizations, for example, Wangu Kanja, where we have done several training, also to the police officers who are manning gender desk officer within the police. Also, as a Kariobangi Social Justice Center, we have two gender desk officers who normally run on cases of gender-based violence. And then apart from that, we have done a bit of online campaign advocacy in terms of stigmatization, because men, most of the men, even here in Kariobangi, you'll find most of the cases are not being reported due to the stigmatization, due to maybe cultural norms which has been normalized within the community.
Kutaka kwake afya njema kumekumbwa na changamoto si haba, ukosefu wa fedha kwa vituo vinavyopeana usaidizi, kwani hali ya kituo hiki si ya kuridhisha.
So a space has been a challenge also in terms of the documentation. We need some equipment that need to be, for example, the stationaries, which we normally lack. So sometimes you'll find us going to do maybe a photocopy through the cyber printing some of the cases, which is against, you'll find is putting us at risk, as even also the survivor and also the person doing the documentary or doing a follow-up of the case. And then the second is about the finances, because most of our center members are they are youths who have completed maybe high school, some have completed university. So you'll find that because they have passion within the community, so it's been a challenge even doing following up these cases. If, for example, you'll go and then you are being told you need a P3 form, which you have to go and then to be filled at Nairobi area, which has been a challenge to some of our members. So I think those are some of the area, and also as a center, we also have the challenge because there's also political interference within the community, because we have been doing several accountability in terms of even the administration, even the political class. So sometimes they normally you see the vertical, I can say vertical violence within among the youths, because of our own, because of the nature and the cases we have been handling.
It is mingi sana government inaona ladies na wasichana. Msichana akirepiwa haraka haraka wanachukua, wana take chance. Hata ukipata hapa Kenya organization mingi sana ukifuatilia ni za watoto wasichana. Sidhani hata kama kuna vijana, sponsorship mingi ni za watoto wasichana. Kama pale penye nakaa kuna organization karibu sita na zote zinadili tu na watoto wasichana. Na imagine ni slum. So unapata wanafanyia mentorship mtoto msichana, na huyu mtoto msichana si atakuja agrow aoleke. Ataoleka kwa nani? Kwa yule kijana ambaye hafanyiwi mentorship.
Anazidi kusukuma gurudumu la maisha, watoto wake wakiwa sababu kuu kwake kukazana. Wakiwa hawajui yanayomkumba Henry, anatumai kuwa siku moja atapata nguvu ya kuwaelezea kilichomkumba, jambo ambalo anatumai kuwa huenda likampa pumziko. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.